Ni tarehe 15 mwezi wa pili 2020, ambao ni siku ambayo kimataifa na kitaifa tunaazimisha siku ya saratani ya watoto, na tatizo bado ni kubwa. Na kwa mwaka jana 2019 inakadiriwa watoto 600 waliweza kugundulika na kupata matibabu ya saratani. Kwa hiyo tunaona kwamba tatizo lipo na tunahitaji kutoa elimu zaidi katika jamii tukishirikiana na wadau mbalimbali, lakini vile vile watoa huduma na watu wa media ili tuweze kusaidiana kuifikisha jamii. Kwa hiyo rai yangu na wito wangu kwanza ni jamii yenyewe kuhakikisha kwamba haikai na mtoto mwenye matatizo ya kiafya bila kumpeleka katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini vile vile kwa watoa huduma wetu wasikae na mtoto kwa muda mrefu mwenye matatizo na dalili ambazo zinaviashiria vya saratani, waweze kuwapeleka au kuwarifaa mapema kwenye hospitali zetu za taifa za Muhimbili pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo ndio rai yangu, lakini vile vile vyombo vya habari mtusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuwawahisha watoto kuwapeleka hospitali wanapohisi kwamba wanazo dalili au wanaumwa kwa ujumla, maana wataalamu ndio wanaweza wakabaini kwa urahisi zaidi kwamba tatizo hili linatibika katika ngazi ipi ya kutolea huduma. Dalili za saratani zinategemeana na aina ya saratani. Kwa hiyo tunashauri, kwa mfano, ukiona mtoto labda macho unaona yanatoka nje kuliko kawaida, analalamika labda kichwa kinamuuma sana, lakini unaona labda kuna uvimbe usiokuwa wa kawaida kwenye labda mashavu au kwenye sikio au kwenye jicho au kwenye shingo au sehemu nyingine yote ya mwili, ni vizuri mzazi, hata kama haumi, ni vizuri mzazi kumpeleka mwanae kwenye kituo cha kutolea huduma kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mimi naitwa Lilian Ndesambula na ni COO wa shirika la Tumaini la Maisha. Ni NGO ya Kitanzania ambayo ilianza mwaka 2011 ikianzishwa na wadau na wazazi wa watoto wenye saratani. Na sisi lengo la kuanzisha hii organization ni baada ya kuona kwamba saratani ya utotoni inatibika endapo tu mtoto atawahi. Na tukaona kwa wakati ule changamoto kubwa ilikuwa kwamba elimu haipo na watoto wanachelewa kufikishwa hospitali. Sasa baada ya shirika kuanza na kuona hizi changamoto, tukaanza kuzifanyia kazi na tumeweza kufanya kazi kwa hiyo miaka mpaka sasa hivi, na idadi ya watoto wameweza kuongezeka. Tulipokuwa tunaanza tulikuwa tunaona chini ya watoto 100, na kwa hiyo chini ya watoto 100 pasenti ndogo walikuwa wanapona. Lakini mpaka mwaka jana tumeona watoto zaidi ya 600 na pasenti ya wao kusurvive au kupona ni zaidi ya 50%. Sasa baada ya kuona hayo, tunaona kwamba huduma ambayo inatolewa pale Muhimbili ambayo tulikuwa tunashirikiana nao iweze kufika Tanzania nzima. Sasa tunafanya kazi pamoja na hospitali zingine zote za serikali za mikoani. Lengo kubwa lilikuwa kwamba hii huduma ya watoto ya kuweza kusaidia watoto wenye saratani iweze kuwafikia na waweze kupata matibabu kwa wakati ambao ni sahihi. Na kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba sisi ndio shirika pekee Tanzania ambao linahudumia watoto wenye saratani Tanzania bila watoto wenyewe kupata gharama yoyote. Kwa kusema hivyo ni kwamba huduma inatolewa bure kupitia Muhimbili Hospital, na sisi pia tukiwa tunasaidia sasa kwenye upande wa madawa ya kemo, kwenye elimu, kutoa elimu, na upande mwingine wa watoto ambao ni wa psychosocial.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.